Ati kulingana na Malala kuna CS wawili wenye ni madrug barons saa hizi kwa serikali vile tunabonga. Au ni akina nani? Wewe unasikia aje? Jana Malala, Njugush, akina Kena wamekuwa pale JKL na Jeff, big up Jeff Koinange mazee. Na Malala alikuwa anasema inakuwa aje amri jeshi anasema ati anataka kuprotect watoto against drug lords wakati yenye yeye mwenyewe kwa gava yake kuna madrug barons au wawili sasa wenye Malala alikuwa anasema. Na sasa Itumbi mwenyewe pia alikuweko mazee. Itumbi alikuwa anasema ati the reason enye ngoma za Kenya hazifiki place kama Spotify ni kwa sababu ya quality. And as a result sasa ndio maana waliendanga wakapledge ile 500 million ya kuhost studios za Grammy huku hivi Kenya, ndio mziki yetu kidogo mazee iweze at least kusonga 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 ifike huko hivyo nje. Sasa ile kitu alikuwa anaongelelea jana ilikuwa ni mambo ya drama festivals na the line between art, unanipata, na la freedom of expression. Na wale watu wenye walikuwa kwa chopping board manze ilikuwa ni watu wa Butere Girls juu ya Echoes of War. Na hapa ndio pale penye Itumbi alikuwa anasema ati story ya Echoes of War ilifika mahali ikaacha kukua sasa about mambo ya hawa watoto, ikakuwa sasa ni about indiscipline, unanipata? Ikafika mahali penye hawa watoto wanakuja aje stage, ati kwanza hawa watoto hawakuendanga kuperform 6, hawa watu hiyo walianza kuperform 8:22 na kulikuwa na audience kulingana Itumbi. Watoto wenyewe ndio wenye walikataa kuperform out of their own free will. Na as a result mazee, mimi ukiniuliza hawa watu bana wanaenda kukapitia, si kidogo anaweza baniwa drama ya next year. Juu ukisikia vile Itumbi mazee alikuwa anabonga, alikuwa zile za kama ni road show Citizen imeorganize hiyo road show itakuwa ni ya watu wa Citizen na inapangwa kulingana vile watu wa Citizen wanataka. Hakuna vile unaweza kuja kwa mradi ya Citizen alafu unaanza kusema stories za Ruto must go, unanipata, ama Citizen must go. The same thing too, hakuna vile the government of Kenya inaweza ikafund music festivals ama drama festivals alafu watoto wakuja mambo za kusema ati serikali lazima iende. Na bado Itumbi alikuwa anasema ile part yenye kulikuwa na mambo ya mapedophiles, Itumbi alikuwa anasema mazee vile pale hivyo kwa TSC kuna tribunal enye inachukua makesi kama hizi, na alikuwa anasema ati umepata siku hizi mastudio wengi mazee wako na mimba, kama ni mambo ya miadarati ile tribunal imekwanga inazisort, unanipata? Kwa hivyo president kukuja kusema drug traffickers na pedophiles haikuanga ati ana target ama anaongelelea tu juu ati ni kitu ina happen saa hizi, ni ati ni juu ni kitu yenye imekwanga iki happen. Tukikwanga kwa kitu imekwanga iki happen, KJ alikuwa anasema vile mazee there is nothing new under the sun, that hata yeye time alikuwa ridiculous, walikuwa tu wanavurugwa, unanipata, na hati yao mpaka ilikuwa ni noma, mpaka sasa walikuwa wana have kushift makeja waende wapi wanarudi. But ile kitu important hapa hivi mazee, wewe jua ni ati kama we ni actor, Cleo Malala atakuwa anafanya auditions akitumia TikTok, hivyo ndiye alisema. And alisema that atatoa script alafu watu waanze ku make videos, una make videos una post, wakikubamba ama ukiwabamba wanachukua mazee, unaenda una act hiyo show na wao. Namna gani mtaingia auditions?